Juni 2022. Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu ni kujuze kuhusiana na mchezo wa gofu ambako hii leo klabu ya gofu ya Lugalo kuandaa rasmi shindano la TFS Lugalo Open 2022 ambalo linatarajiwa kufanyika Juni 18 hadi 19 mwaka huu katika klabu hiyo. Akizungumza mwenyekiti wa klabu Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luwongo amesema shindano hilo litafanyika kwa mtindo wa Stroke Play Gross na litashirikisha wachezaji wa aina zote, huku lengo kuu ikiwa ni kuendeleza utunzaji wa mazingira.
Tumeandaa shindano kubwa linalofahamika kama TFS Lugalo Open 2022 ambalo lipo katika kalenda ya Tanzania Golf Union. TFS 2022 litafanyika tarehe 18 na tarehe 19 katika mtindo wa uchezaji wa Stroke Play Gross. Kwa hiyo ni shindano ambalo litahusisha kategori zote za golfers, ikiwemo ladies, seniors, na kategori zote za golf. Na TFS ndio mdhamini mkuu, Tanzania Forest Services Agency. Kwa ufupi, hawa ni wadau wakubwa sana wa klabu yetu, na niseme tu kuwa wamekuwepo hapa kwenye club wakifanya au wakitoa elimu juu ya masuala ya misitu na utunzaji wa nyuki. Hii inakwenda sambamba na mchezo wa gofu. Ukiangalia mazingira ya mchezo wa gofu unakuta kiwanja kimepambwa na miti, misitu, na ndio maana hawa wanafiti vizuri sana hapa. Kiukweli mchezo wa gofu ni mchezo ambao unakusanya watu wengi na ni sehemu nzuri sana, ni platform nzuri sana ya kuambia umma kuhusu bidhaa zao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaambia makampuni mengine watumie fursa kama hii, kama wenzao walivyoona, kuja kutangaza bidhaa zao, wakati huo huo kuwa bega kwa bega na wacheza gofu katika kuendeleza huu mchezo wa gofu. Na niseme tu kuwa maandalizi ni makubwa, kwa sababu shindano ilikuwa lifanyike tarehe 5, ikabidi lisogezwe mbele kutokana na ratiba kadhaa kuingiliana, na tukalipeleka tarehe 18 na 19. Kwa hiyo ilitupa muda mrefu sana wa kufanya maandalizi yale ya muhimu zaidi. Tunawakaribisha wananchi wote kwa mara nyingine washiriki katika shindano hili, hata kwa kuangalia, ili wapate motisha wa kuanza kucheza. Ufungaji utakuwa tarehe 19 jioni, na nategemea mgeni rasmi awe mkuu wa mkoa mwenye Dar es Salaam yake Mheshimiwa Amos Makala. Tunategemea tuwe naye hapa, na kama kawaida wakati wa ufungaji na utoaji zawadi kunakuwa na viburudisho, kutakuwa na live band.
Naye mmoja wa wadhamini kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS Anna Lauwa amesema wanafurahi kuwa miongoni mwa wadhamini wa shindano hilo na wamewataka Watanzania kushiriki katika shindano hilo.
Na TFS tunafurahi sana kuwa pamoja na Lugalo, kushirikiana nao katika michezo. Na Lugalo wamekuwa bega kwa bega na sisi muda mrefu sana katika kutangaza michezo ya golf. TFS pia tunafurahi sana kuwa wadhamini kwa mara ya tatu mfululizo kwenye viwanja hivi vya Lugalo. Na tunashukuru Lugalo kwamba kwa mwaka huu wameipa kichwa cha habari mashindano haya kwamba ni TFS Lugalo Golf 2022. Tunashukuru sana kwa hilo. Lakini niseme kwamba TFS kama tunavyoijua ni wakala wa huduma za misitu Tanzania ambao wamepewa dhamana ya kusimamia misitu yote nchini. Na katika misitu hiyo tuna vitu vingi tunafanya. Tuna misitu ya kupandwa ambayo tunatoa mbao za kujengea. Tuna misitu ya asili ambayo ndani ya misitu hiyo ya asili tuna utalii ekolojia ambayo ni zao pia la utalii ambalo ni jipya katika nchi yetu ya Tanzania, sehemu ambazo ni maeneo ambayo yamehifadhiwa kisheria na hakuna shughuli nyingine yote ya Uchukuaji wa bidhaa yote ndani ya ile misitu isipokuwa tu ni utalii ikolojia pamoja na tafiti pamoja na mafunzo. Lakini utalii huo ikolojia uko sambamba kabisa na shughuli ambayo inafanyika hapa Lugalo, kwa sababu ndani ya utalii ikolojia vitu ambavyo tunavijali sana ni ile mtalii kwenda sehemu ambayo imehifadhiwa vizuri na anatumia pesa kwa ajili ya kwenda pale kustarehe. Lakini ukiangalia katika michezo ambayo inachukua yani mtalii anaweza akatembea na akatumia pesa kwa kiwango kikubwa sana ni kwenye golf. Na maeneo ambayo yamehifadhiwa vizuri sana ni maeneo ambayo ni ya kwenye golf. Kama unavyoona mandhari hapa inapendeza. Kuna mabwawa ndani ya kiwanja, kuna nyasi zimehifadhiwa vizuri, kuna miti. Hiyo ni sambamba kabisa na kitu ambacho tunakifanya katika misitu yetu ya utalii ikolojia, ambako tumehifadhi misitu kwa ajili ya kuweka ile bayoanuai nzuri ambayo ina mandhari nzuri ya utalii. Kwa hiyo utalii wa gofu ni sehemu ya utalii ambao uko nchini. Pia huu utalii wa gofu ni zao jipya pia katika Tanzania, lakini pia liko sambamba kabisa na makusudio ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Salim Samia Suluhu Hassan katika Royal Tour alivyokuwa anatangaza kuhusu watalii kuja. Lakini watalii kuja ni pamoja na kuja kutembea kwenye maeneo kama haya ya golf ambayo wanaweza kucheza michezo ya golf na wakaleta pesa nchini. Na hilo lengo pia ni sawasawa na lile la kutaka kufanya nchi yetu iwe na watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025 na kutoa mapato ya kiasi cha bilioni 6 kwa mwaka. Kwa hiyo tukihamasisha huu utalii ikolojia au utalii ikolojia pamoja na utalii wa golf, utakuwa unaleta watalii wengi nchini. Wapo matajiri wengi sana ambao wanapenda kucheza huu mchezo. Ni mchezo ambao unapendwa kuchezwa na matajiri. Lakini niseme kwamba sio matajiri tu. Kwa sasa hivi kwa mfano huu unaofanyika, hii michezo inayofanyika hapa Lugalo kwa kipindi hiki ni ile ambayo iko wazi kwa kila mtu. Iwe ni kijana, iwe ni mama, iwe ni baba, wote wanakaribishwa kuja kucheza huu utalii wa gofu. Wajionee ni kitu gani kinafanyika, wasiangalie tu kwenye TV au wasisikie tu kwa wenzetu. Waje katika viwanja vya Lugalo wajifunze na waone ni kitu gani kinafanyika.
Naitwa Faith Mosh, ni Account Development Executive kutoka Serengeti Breweries. Sisi kama Serengeti Breweries tunatambua umuhimu wa michezo na mazoezi kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tupo bega kwa bega kuhakikisha kwamba mchezo wa golf unazidi kusonga mbele na unaendelea, na tunakaribisha watu wa rika zote kuendelea kujumuika na sisi hapa Golf Club Lugalo katika mchezo huu.
Kwa upande wake, nahodha wa klabu hiyo Meja Japhet Masai amesema shindano hilo ni la wazi na litajumuisha wachezaji wote ambao wamesajiliwa na klabu zao na ambao wana viwango vya michezo ambavyo vimehakikiwa na klabu zao.
Mimi naitwa Meja Japhet Brown Masai, ni nahodha wa mchezo wa golf Lugalo Golf Club. Tuko hapa leo tunazungumzia mashindano ya TFS Lugalo Open 2022. Mashindano ya TFS Lugalo Open 2022 yanatarajiwa kufanywa tarehe 18 na 19 Juni, Jumamosi na Jumapili ya wiki ijayo. Mashindano haya ni mashindano ya mikwaju ya jumla. Ni mashindano ambayo ni ya mikwaju ya jumla na yako chini ya uangalizi wa Chama cha Golf Tanzania and Tanzania Golf Union. Mashindano yote yaliyoko chini ya Chama cha Golf Tanzania ni mashindano ya gross. Kwa hiyo wanachama wote wa golf wanatambua hilo. Kwa hiyo mshindi wa jumla atakuwa ni mshindi wa gross. Tunatarajia kuanza mashindano asubuhi ya Jumamosi saa 1 kamili kwa wachezaji wa ridhaa ambao ni amateur kulingana na draw itakavyopangwa. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tunategemea kufunga mashindano kwenye mida saa 11. Lakini siku ya Jumapili mashindano yataendelea kwa ajili ya kupata wale washindi wa jumla. Kwa hiyo niwaombe na kuwataarifu wanachama wote na wachezaji wa mchezo wa golf kwamba mashindano haya ni ya wazi, yanajumuisha wachezaji wote ambao wamesajiliwa na klabu zao, ambao wanazo handicap, wanavyo viwango vya michezo ambavyo vimehakikiwa na vilabu vyao. Wanaruhusiwa kuja kushiriki mashindano haya bila kukosa. Wachezaji wengi tayari wamekwisha jiandikisha kwa sababu muda ni wa kutosha, lakini bado niwasisitize na kuwaomba manahodha vilabu vingine vya gofu hapa nchini Kwamba waendelee kutuletea majina ya wachezaji wao waliojiandikisha kuja kushiriki mashindano haya. Kama nilivyotangulia kusema, mashindano haya ni ya siku mbili, yanategemea kuja kufungwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo mchezaji popote alipo ndani na nje ya nchi ya Tanzania ajue kwamba mashindano haya ni ya wazi. Ni mashindano ya wazi ambayo hayana pingamizi ya mchezaji amesajiliwa klabu gani.
Shindano hilo la TFS Lugalo Open 2022 linatarajiwa kufanyika Juni 18 hadi 19, ambapo mgeni rasmi katika ufungaji wa shindano hilo anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala. Endelea kufuatilia Jemedari TV. Jina langu naitwa Hamadi Kombo.